So ni nini tunataka kufanya? Tau Africa imejifunza hiyo story, ikajifunza kwa kina sana na undani, kuangalia kwa nini mafundi, ukiona fundi kila kitu yenye unamsoma kwanza ni umaskini, wakati yeye ndo hujenga vitu kalikali, yeye ndo hujenga sehemu kalikali, yeye ndo hufanya watu wakubwa wakubwa wanaishi mahali pazuri. Lakini ukimwona tu fundi hivi unamuona tu umaskini. Hata yule mwenye utaona si maskini ameng'ang'ana akajifunza maarifa ya kuweza kutumia wengine. Lakini sasa hii Afrika ndio tuweze kutoboa tena tuweze kuendelea, si mfumo wa kutumiana. Tulikuwa tunafaa tutafute mfumo ambaye tunafanya kazi kwa kusaidiana na kuinuka sisi wote kwa pamoja. Kwa hivyo Tau Africa imeunda hii muungano. Imeunda hii muungano. Hii muungano, kitu ya kwanza lazima tukuwe na kitu tunaungania. Kwa hivyo kulingana na ile favor ya Tau Africa, kuwa member ndio kitu ya kwanza, kwa sababu mahali hauko member, hata ile workshop yenye unafanya nayo kazi ni vile umekuwa member, kuna agreement pale ndio upewe kazi wakutumie. Wanakutumia kweli na wanakutumia kweli kweli. So kwa Tau Africa unakuwa kwanza member. Membership ya kukua miongoni mwa member wa Tau Africa ni shilingi 2,000. Hiyo 2,000, kuna mwenye aliniuliza sasa nikitoa hiyo 2,000 nitaanza kupata loan. Bwana, mtoe mindset ya hizi vitu ambazo zinatusumbuaga. Ati loan. Loan unamaliza kupewa, unaikula juu itasiki kwa zile mashida zako, utaanza kukimbia na kuambia. So hii 2,000 ukishaitoa inakuwa ni membership. Hii kitu, hii pesa irudishwi. Hii wewe ni member wa Tau Africa. Either umeendelea nayo ama umeamua kuiacha. After kutoa 2,000 unafaa ujipange. Kwa sababu usipojipanga hautakuja vile unaendaka kuomba kazi kwa workshop nyingine na kanyundo na msumeno na randa. Hapana. Hii naye ni workshop yako unafaa kuiunda. Yaani ni workshop yako kwa muungano. Kwa hivyo itabidi utafute minimum capital. Minimum capital ambayo unaweza fanya nayo kitu, hata kuunda tu kitanda moja tu ambacho utaanza nayo useme hii ni kitanda yangu, ni 20,000 hapa Kenya, 20,000. Lakini sasa hebu turudi kwa maisha ya mafundi. Turudi kwa maisha ya mafundi. Fundi ambaye anafanyia kazi, hata afanye kazi ya 2,000 ama ya 3,000 kwa siku, lakini utapata ametoka kwa hiyo workshop yenye anatumiwa hapo na shilingi 500. Ataweza kupata hii 2,000 akuje nayo yote? Majibu inakuwa ni ngumu. Na ako na uwezo wa kuipata? Majibu ni ndio, fundi ako na uwezo wa kuipata. Hata ukiangalia vile tunavyoishi, wengi unaweza pata tuko na jukumu ambayo ina shida hii 20,000 kwa mwezi na tunaimaliza. Na kama tunaweza maliza jukumu zetu na hiyo 20,000 na inaisha tumesahau, je, ni aje tukiitafuta kama msingi ni pesa ambaye haitawahi isha, utakuwa uko na matumaini kutoka kwa hii pesa. So tuliona ndio tusisumbuke ama mtu asipate ugumu, ni ukisha join kwa Tau Africa uone ni ugumu kukuja na hii 20,000 mara moja, basi jilipe polepole. Ukilipa polepole, ukiangalia hizi 20,000 kwa mahesabu, ile minimum ambaye fundi anaweza pata kama si mvivu ama hana niseme hayuko serious. Kama fundi ako serious, hawezi kosa 1,000 yenye anasevu kwa wiki. So ukisevu 1,000 kwa wiki kwa ajili ya kupata hii capital, either ndani ya Tau Africa ama uisevu kwa nyumba yako, lakini mzuri Ni kuisevu na Tau Africa kwa sababu hapo haitapotea. Ukiisevu kwa Tau Africa itakugharimu usevu kila wiki 1,000 kwa muda wa miezi 5, kwa sababu kwa wiki moja ukifanya kazi siku 5 ni 4,000. 4,000 kwa muda wa miezi 5 utakuwa umefikisha 20,000. Sasa sisi tumeamua kuongeza mwezi moja, pengine kuna wiki hujapata mzuri, umekuwa ukisumbuka na hii 1,000 bado uko na uwezo wa kuweza kulipa 2,000 3 zaidi kulingana na vile wewe hiyo wiki umeangukia, na unapata hiyo 20,000 unaingia muungano. Kwa hivyo hii 20,000 inafanya kazi na namna gani? Hii 20,000 inafanya kazi na namna gani? Hii 20,000 itatusaidia kuanza hii muungano. Kwa mfano, kuna yule mtu ambaye atakuja na hii 20,000. Hii tayari inaweza tafuta uwanja wa kuweza kufanyia kazi. Hiyo ni moja. Kuna mwingine hana hiyo 20,000, lakini atakuja na vitu ambaye ziko yani zinatoshana na hiyo 20,000 kama hand machine. Hand machine ni kama drili, rota, jigsaw, sakira, vitu kama hizo. Ukiwa nazo hizi hauhitaji kutafuta hizo 20,000, unaingia na hizi kama msingi wako hapo wa carpenter. Lakini sisi wote tukikuja na hizo machine bado hatutapata display, bado hatutapata namna ya kulipa nyumba ya kuanzia. So kuna wale ambaye mtahitajika kukuja na hizi 20,000 ndio tuanze.